Naitwa Adelina Paulo. Walipotukuta sisi tuko hapa, wakaanza tuna mhalifu, wakasimama hapo, wakaja hapo ndani, sisi tulikuwa tumekaa. Baada ya kukaa wakasema, ehe, mnafanya nini? Kwa nini hamli? Nashangaa, kwa nini tusile? Kwa nini hamli? Mnakaa wapi? Pigwa makofi kule, nikaanguka paka mbavu wenyewe inaniuma hapa. Unaona hapa nilipoumia. Pigwa kofi nikalala pale kwenye mfereji, anajua anakimbiza, huo ni mgambo au ni kitu gani au ni msukule. Haise, watu wenyewe ni watuli anatupa chakula. Kila mtu ana matatizo yake. Mimi na watoto wanne. Mimi mwenyewe naishi jinsi nilivyo. Alafu bado aniongezea maumivu aise. Hiyo sheria ni ya wapi?
Ni kweli ulikuwa hujala?
Nimekula mimi ugali tena na maharage na mboga za majani. Alitaka nile nini? Asio mgambo na Harmonize, sio ni mgambo, sio ni askari, amevaa kiraia.
Na wakati anakuuliza hayo maswali alijitambulisha yeye ni nani?
Jamani, eti hajajitambulisha. Oses ndio yupo kwenye gari anaendesha, wakamkamata mhalifu wao, si ndio tukaanza kutandikwa sasa makofi. Kwani mnashangaa? Kimbizwa kule mpaka udada mwenyewe kakimbizwa mpaka kule nyumbani kwake. Mimi niliangukia pale kwenye ile mfereji pale. Najua anakimbiza na watu na mouse. Alikuwa anataka kutuua SS, ni waizi.
Hilo jiwe la nini umeshika sasa?
Hii jiwe ndo alikuwa anatukimbiza nayo sasa.
Huyo nani?
Wewe sijui ni askari kavaa kiraia, sijui ni OSS. OSS yeye anaendesha gari. Baba watu akanyenyuliwa juu juu, ambaye mke wake kashikwa, mwalimu baba wa watu ndo kanyenyuliwa juu kama mtoto mdogo. Hiyo sheria iko wapi aisee?
Sasa hilo jiwe mbona ulikuwa ni umekaa nalo muda wote hadi sasa?
Sasa si ndio tulikuwa tunaenda kituoni. Baada kusikia wamehamishiwa kule nani kule Central.
Kwa hiyo hili jiwe ungeenda kuwapa
Ningeenda nayo mimi.
kama ushahidi.
Kama ushahidi.
Lakini
Kwa nini wanatufanyia hivyo? Hapo naona ni mama babu wenyewe hapo inaniuma. Kwenye ule mfereji pale, nilianguka pale.
sasa hiyo si ni ishara kwamba ulikuwa hujala ndio maana ulianguka?
Nilikula mimi.
Sasa kwa nini?
Wanauliza kwa nini amli? Kwa nini amli? Wanatuleteaga chakula. Ni mapepo nini? Huyo ni pepo. Au kama ni msukule, ashindwe kwa damu ya Yesu. Mwambie naongea angalili tatizo ase tunaonelewa. Huu mtaa wa Kidasi tunaonelewa.
Kwani kula sasa hivi ni sheria kwamba usipokula ni kosa?
Hapana. Si uamuzi wako.
Sasa mkono
Kama mboga hujaitaka unaamua mwenyewe kula au usile. Hao maskari, hebu watu nani Mama Samia tusaidie. Yaani wajue kwamba walitokea wapi kupiga wananchi.
Mimi amekuja mmoja ameingia kwenye biashara yangu, kanikuta na wateja. Baada akaanza kusachi akasachi akasachi. Baada ya hapo akatoka nje. Akatoka na dada yangu. Akamwambia hapa kwako unauza nini? Akamwambia mimi siuzi kitu aina yoyote. Akasachi akasachi akasachi, akaona hamna kitu akatoka nje. Mimi nikakaa nje. Kwenye ile stuli pale pembeni. Akanifuata akaniambia kwa wewe kwa nini hauli? Nikamwambia mimi nakula. Akaniambia kwa nini unakunywa pombe ya uli? Baada ya hapo akaniambia kwako ni wapi? Nikamwambia Mwanama. Akaniambia haya ondoka haraka. Nikatoka nikakimbia. Akataka kunipiga, nikakimbia. Nikaondoka nikaenda nikajificha mahali. Baadaye nikaja kusikia kwamba ameondoka, nikatoka. Nilipotoka nimesimama tena hapa kidogo, hawa hapa tena na gari wamerudi. Nilivyoona mimi sikaanza kukimbia maana nishafukuzwa. Akaanza kunikimbiza nikiwa na huyu dada hapa. Tukakimbizwa tukafika pale, akarusha jiwe, tukawa tumekimbia. Fika mimi ndo wa kwanza, dada yuko mbele. Akanipiga kibao moja ya hapa hivi na hapa mbavu yangu kwanza nilishaumiaga tena amenitonesha. Haya. Nilivyoanguka chini, alivyoona nimeanguka chini akaondoka. Nikarudi zangu tena ndo sasa ikawa imetulia tulia, ndo akawa anapambana naye. Lakini bila kosa aina yoyote. Nimeumia kidole gumba na usoni na mbavu na mkono hapa hivi.
Ndio ulianguka, sio?
Sasa nilivyoangukia kwa mbele. Ngoja ufanye fujo maana sasa sijaelewa, maana unapigwa bila sababu. Tena mnikuta kwenye biashara yangu. Na pia hata kama ni search warrant hakuwa nayo, yani ni uvamizi. Kifupi kwamba ni uvamizi. Yaani tatumzuka. Mimi ndio yeye aliniambia sijala chakula afu tena kama sijala ananipigia nini? Kuna chakula aliniletea.
Nashangaa.
Afu bado anajua sijala, bado ananitandika. Je, nikifa bado anakurushia mawe nyuma. Kuna malamisho ya kwangu yote alipeaga pale kitoni kwake.
Kwa hiyo kosa lako ni kutokula chakula.
Eti kutokula chakula afu amenikuta huku. Sasa huku anajua mimi naishi wapi? Ananiambia kwako ni wapi?
Na wewe hapo unafanya biashara gani?
Iko hapo ndani. Uhusiani.
Amesachi akatoka. Kilichomrudisha tena kuja kuniambia toka, nikatoka kwa nikajificha. Karudi tena tena sio kwamba mnikuta. Ananikimbiza. Jambazi sio jambazi, mwizi sio mwizi.
Na kipimo cha chakula yeye alijuaje kwamba hujala?
Sijajua ndio hiyo sasa nilikuwa natakiwa nikutane kama hivi tulivyokutana, tuhojiane. Ananifahamu, ameshaniletea chakula kakataa kula au la.
Na wewe kweli ulikuwa hujala?
Nimekula mimi kana nimeacha chakula mezani. Tena ningekutana kwa tena sasa hivi mbele yako nikahojiana tena vizuri. Mama Samia, sijui kama unanisikia. Mama, huko mtaani kwetu kunasaidia tunateseka kwa vitu ambavyo havieleweki. Uvamizi, tumevamiwa leo na maaskari mchana kweupe. Kituo cha Olorieni.
Ukawafanyaje?
Wametuchapa, yani fimbo imechapa kwa watu watano kwa dakika za kuhesabu. Tena ndo tunakimbizwa kama vile waizi.
Unawachapa kama vile ni watoto wako.
Afu tena ni vibao. Mimi nina afya gani kunipiga mimi vibao? Na bado anamkwambia ujala. Na mawe mpaka mawe anaturushia. Je, ningelipata kisogo? Hiyo naruhusiwa. Na kunywa pia sio dhambi. Ni wewe tu chagua unakunywa au haunywi.
Kwa hiyo unauza zako nini? Wewe unauza nini?
Mimi nauza Primus na Skadi. Ni pombe ya asili. Natengeneza mwenyewe kwa mkono wangu. Sio nimechukua kiwandani useme labda ina chemical.
Na sio kosa, ndio maana hawajakukamata.
Lakini akanipa kichapo.
Sasa unachukua hatua gani baada?
Yaani mimi nataka tu huyo bosi wake ile mtuma, alimtuma aje mtafute mhalifu wake, na ningekuwa mimi ni mhalifu wake sangenichukua tu bila kunipiga. Si ndio eh?
Wanasema mlikuwa mmejazana mnashangaa pia ndio maana
Kwa hiyo hata hapa sasa hivi wewe unaanza kuanza kupiga watu tulivyosimama hapa. Kama hivi sasa hivi unaanza kuchukua tu kichapo tembezee, inahusiana? Hiyo ni chakula ya macho. Ingilie hii kitu. Kweli kabisa. Mimi kwa mimi ni mgonjwa, jumlisha kupigwa. Hivi sasa hivi hapa nikidedi, atakuja kuniambia nini? Watoto wangu wana watoto 6 wananitegemea. Makonda huyo naongea. Naomba tuangalie kuna kijiji kinaitwa Kidasi. Siku moja kama itafaa ututembelee. Mambo ni mengi. Mtoto wa kike anapigwa na mawe, mtoto wa kike anapigwa vibao vya mbavu. Naomba hii kitu ifanyiwe kazi.
Mimi nilikuwa nachota maji mtoni naleta hapo, nilikuwa namsaidia mama mmoja kuchota maji. Nimefika hapo hivi nilivyofika hapo, nashangaa naulizwa hivi, unaishi wapi? Asi mimi nabishabisha kuondoka sasa, nafukuzwa. Nafukuzwaje na kati nimetuma na mimi nifanye kazi ili nisaidie? Ngene shangaa tena nafukuzwa kwa lazima, unaondoka uondoke. Na mimi nang'ang'ania maana nilikuwa nafanya kazi ya mtu. Shangaa tu napigwa kisogoni kofi ho. Nikasema sasa napigiwa nini na wakati mimi nipo kazini? Nimefanya nini? Nikashangaa kwa nini napigwa? Hasa nilipopigwa pale hivi.
ukalia.
Sikulia, nilijikaza kisabuni tu hivyo nikavumilia. Nilivyovumilia nikaona hata ya Mungu mengi. Kweli nimepigwa mimi sina kosa lolote lakini nimepigwa. Unaona? Sasa tunapigwa pigwaje? Kwa mfano mtu yupo anajitafutia riziki yake, utampigaje? Sasa nikanyamazia hivyo hivyo kimya kimya tu.
Wewe hawajakuuliza habari ya kula.
Mimi wameniuliza, mimi habari ya kula hawajaniuliza.
Wamekuona umeshiba.
Uende wenyewe. Hawajaniuliza habari ya kula wala nini.
Labda umelewa ndio maana wakupiga.
Utapigwaje hata kama umelewa, si starehe yako mwenyewe? Sasa utampigaje mtu yupo kwenye starehe yako? We kama unatafuta mtumiwa wako, si umeshampata wa kwako, kwa nini mimi unipige? Mimi nahusiana nini na hiyo kesi yenu? Nahusiana nini mpaka unipige? Asi sijaridhika, lakini kwa washtaki naweza kwa washtaki, lakini sasa utawashtaki mtu hawajui majina, utaenda kusema unamshtaki nani? Siwezi kusamea hapo, namwachia Samia Suluhu, maana Samia Suluhu mwenyewe anatuambia hivi, hapa ni kazi tu, hii kazi tu, kazi tu ndio hii hapa. Hii ndio kazi ya kupiga makofi. Kazi iendelee, kazi iendelee, sisi hapa tupige makofi, si ndio? Asiwazi hayo mambo. Hayo mambo siwazi. Tunaomba tu serikali tusaidie kwa sababu tu sio tunaonewa kihivi. Maana unamkuta tu mtu hivi, haujui hata nafanya nini, unakuta tu unapigwa ovyo ovyo, huna kosa, hujafanya kitu. Hata kama nimelewa si hela yangu. Ya hujanikuta na pombe, labda pombe mbaya nyingine tofauti na hiyo ambayo haihusikani serikalini, umenikuta na pombe ya kawaida tu. Nimekunywa, si ndio? Unatakiwa uniache hivyo hivyo.
Kwa jina naitwa Fatuma, nakaa Ororieni, mtaa wa Kidasi. Nilikuwa napita, katika kupita nikakuta watu wamejaa tu, na mimi nikasimama kuangalia. Mara maskari wakatokea na gari lao, wakashuka. Walivyoshuka wakaanza kukimbiza wananchi.
Katika kukimbiza wananchi na mimi nikakimbia, nikakimbilia hadi kwangu. Katika kukimbia hadi kwangu, yule askari akanifuata. Akaniambia, "Nyie ndo mnaohusika." Akanipiga kofi. Nikamwambia, "Unanipiga nini na mimi hapa ni kwangu?" Akaniambia nitawapiga niwavunje. Akaondoka, nikaanza kumrushia maneno, mimi sijarudi tena. Ndo nikaja nikakuta wananchi wengine na wenyewe wanalalamika na wenyewe wamepigwa. Malalamiko yangu, kwa nini amenipiga bila kosa? Akati mimi sihusiki, mimi nilikuwa napita tu na mimi kwa sababu ni mwananchi nikasema nisimame niangalie ni nini, yeye akanipiga tu mimi bila kosa lolote. Nilikuta tu watu wamekaa hapa yani wanaangalia, sijajua shida ni nini. Kwa hiyo yeye wakatokea kwanza kupiga wananchi. Sasa mimi nilipokimbilia kwangu akanifuata akanipigia huko. Kwa hiyo mimi nataka kujua sherehe kwa hapo mtu kupigwa bila sababu. Kwa sababu mimi kaja kunipigia nyumbani kwangu na nilikuwa na mimi nakimbia, kwa nini kanipiga? Nimekosea wapi? Mimi sijafuatilia hata tena, ndo nikapata wazo kwamba kuna waandishi habari, nikasema ngoja niwapigie kina Kusaga ili niweze kupata jibu sahihi kwamba niwapigie sherehe kwa wapi mwananchi kupigwa bila sababu. Sasa hivi ndo nikawapigia kina Kusaga, wamekuja, ndo hapa sasa hivi narekodiwa, nataka nijue kwa nini nimepigwa bila sababu. Naomba serikali iingilie kati, maanake maskari wanapiga wananchi bila sababu. Kwa kuna tukio wananchi wanapigwa, watakiwa kushuhudia. Yaani hapo sijajua tukio lililokuwepo, maanake mimi nilikuwa tu napita, kwa hiyo nilikuta watu tayari wameshajaa. Kwa hiyo sikujua kilikuwa kinaendelea. Alonipiga hao maskari siwafahamu, maana kwa hapo kituoni tumepiga simu amesema huyo askari wameenda Central. Ombi langu naomba serikali ichukue hatua, maanake wananchi tunaonewa. Tukikuta matukio kama haya tunapigwa bila sababu. Haturuhusiwi kushuhudia. Kwa hata kama ni mwizi tunanyimwa. Sasa tunataka tujue, je, sheria iko wapi kwamba mtu akipigwa wananchi haturuhusiwi kusimama kusikiliza? Lengo ili tujue shida ni nini, maana sasa unaweza kukuta ni ndugu yako anapigwa ili ujue, au kama ni mwizi ujue, au kama kuna shida ya ugomvi wowote ujue. Lakini sasa hata sijajua shida ni nini, tayari askari walishakuja na kuanza kujichukulia sheria mkononi.